Promover TV, a home of testimonies.
Mungu huwa anajiachilia sana, anaachilia sana nguvu zake, anafanya kazi sana kwa wale watu waliojua ukweli unaohusu ushindi wao. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukateseka sana, kumbe umeshashinda, lakini Mungu yeye anasubiri useme, kama vile Ayubu aliyosema. Mwili wa Ayubu umejaa majipu, mke wa Ayubu kaondoka kwao, watoto wa Ayubu wamekufa, ng'ombe na mifugo yote imepotea, wafanyakazi wote wamekufa, mmoja mmoja ndo kabaki. Haitoshi, bado marafiki zake wanamjia, wanamwambia umepigwa na Mungu, wewe ni mwenye dhambi, wewe haufai. Lakini siri ya kujua ushindi katikati ya mateso, Ayubu akasema maneno magumu, akasema hakika ninajua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Tena ninasema hakika ya kuwa siku moja atasimama juu ya nchi. Ni imani ngumu, ni imani ngumu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bado wanamdhihaki, wanamwambia wewe huna Mungu, wewe umeshapotea njia. Lakini anasema ninajua hata huu mwili uoze uishe, ninajua hakika pasipo mwili huu nitamuona Mungu wangu. Kwa kujua hii siri Ayubu, kwa kuijua hii siri Ayubu, Mungu wa mbinguni alimrudishia mara mbili, mara mbili, mara mbili, utajiri mara mbili, baraka mara mbili, familia mara mbili, kila kitu. Nguvu ya kujua ina ushindi. Jamani, haleluya. Mwambie mwenzako penda kumjua Mungu. Mwambie tena penda kumjua Mungu. Mwambie tena penda kumjua Mungu. Sema amen. Nimalizie hili andiko moja katika hii Zaburi sura ya 91 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 16. Zaburi 91 90 90. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako,
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako.
kwa kuwa Mungu ataagiza malaika zake wakulinde katika njia yako yote.
Mikononi mwao watakuchukua,
Mikononi mwao watakuchukua,
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Utawakanyaga simba na nyoka,
Utawakanyaga simba na nyoka,
mwana simba na joka utawaseta kwa miguu.
mwana simba na joka utawaseta kwa miguu.
Kwa kuwa amekaza kunipenda,
Kwa kuwa umekaza kunipenda,
nitamuokoa na kumweka palipo juu,
nitakuokoa na kukuweka palipo juu.
kwa kuwa amenijua jina langu.
Hebu tuseme wote, kwa kuwa amenijua jina langu.
Kwa kuwa amenijua jina langu.
Ehe.
Ataniita nami nitamwitikia.
Ataniita nami nitamwitikia.
Nitakuwa pamoja naye taabuni.
Nitakuwa pamoja naye taabuni.
Nitamuokoa na kumtukuza.
Nitamuokoa na kumtukuza.
Kwa siku nyingi nitamshibisha.
Na kwa siku nyingi nitamshibisha.
Nami nitamuonyesha wokovu wangu.
Na tena nitamuonyesha wokovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, ubabe huu ninaokueleza ndivyo Mungu alivyo. Kuna wakati mwingine Mungu hataki kilio na lawama za maombolezo ya maombi, ila anahitaji msimamo wako vile unavyomjua Mungu wako. Yaani ukionyesha msuli wa kumjua Mungu, vile utakavyotangaza kumjua Mungu, hata adui wakikuona wanajua hiki ni chuma kingine, hii ni namba haiwezekani, hii sio shufwa wala witiri, hii ni namba tasa, haiingiliki kwa namna yoyote. Jamani, haleluya! Mwambie mwenzako uwe na msuli juu ya imani unayoijua. Jamani, haleluya! Mimi huwa nasema hivi, kweli wachawi wapo, kweli mizimu ipo, majini yapo, na ni vingi hatuvioni ila vinafanyika. Wanachimba mashimo sana ili mimi nitumbukie. Kuna mengine huwa mpaka naona. Huyu jamaa ni rafiki yangu sana na ni ndugu yangu sana, ni shahidi. Amewahi na yeye kushuhudia tukio lililofanyika juu yangu Kigoma. Tukio mojawapo ni nini? Nimehubiri Uswahilini Ujiji, wakajiorganize waganga wa kienyeji 6, wakachimba kaburi nyuma ya kanisa kama hapa dogo, uongo kweli? Wakachukua kondoo dume nyeupe wakaisimamisha juu ya kaburi, wakasoma dua, wakasoma dua, wakasoma dua, wakaichapa pale fimbo, wakaiita jina Amieli, Amieli. Kondoo ikamezwa ardhini, wakafukia juu ya msalaba, wakaweka msalaba na jina Amiel Katekela RIP. Wakati huo mimi nimetoka hapo nimeenda kuhubiri sehemu nyingine. Mama yangu mzazi akanipigia simu analia, mwanangu utarudi kweli? Wamekuzika. Nikasema wewe hawajalizika, wamejizika wenyewe. Niliporudi nikakuta msalaba kanisani, RIP Amiel Katekela. Nikasema ebo, pumzika kwa amani wakati niko hai. Haiwezekani. Nilichokifanya nikasema hivi, hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, lakini mimi nalitaja jina la Bwana, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli. Kwa nini? Ninajua hata wakinichukua msukure kule kule usukureni kule, Bwana atafanya mapinduzi, kambi itavunjika, mtoto wa Mgalilaya nitatoka bendera chuma, mlingoti chuma. Yeah! Yesu ni kiboko yao. Nikamwambia huyu dogo na pamoja na wengine tukajifanya vichaa. Nikaenda tukanunua koreo hizi mbili. Nikaenda duka la dawa nikachukua gloves hizi pea mbili, nikampa huyo dogo moja na moja nikavaa. Tukaanza kabisa, ni nani yaweza ye kushindana na Bwana aliyemwagana? Tunachimba mpaka tukamfikia kondoo akiwa amekufa. Mimi nikanyenyua yule kondoo, tupa nje, nikamshika mbele huku kichwani, dogo kashika miguu. Tukaenda tumevaa mifuko miguuni, tunanyata kwa jina la Yesu.
Tunaenda hadi kwa mganga wa kienyeji ambaye alikuja kusimamia hayo mazishi. Tukafika mpaka mlangoni pa nyumba yake, nikamwekea kama hapa hiyo kondoo. Na nikamwambia dogo twende. Tukaenda. Tunafika tu kama mita 15, yule mganga akatoka nje. Akaiona kondoo. Alivyoiona akatuita, tokeni, tokeni, na waita wazee watawaua, watawanyonga. Nikasema nyonga, Yesu nataka kula nyama, kula hiyo hapo. Yule mganga alihama pale, mpaka leo na nyumba ilibomoka, ni gofu. Badala yake kanisa la Bwana liko pale. Mpaka leo kanisa la Bwana lipo. Na ushahidi Jaktani yeye alishapafika, anapajua. Na maeneo lilipochimbwa kaburi nilimuonyesha. Jamani, haleluya. Hatusemi uongo, tunamjua Kristo Yesu alivyo. Nataka nikwambie maneno haya. Hata kama wamesema nyota yako alishaizika, hautafanikiwa chochote, hebu jipige kifua leo. Una Bwana wa majeshi ya Israeli, watashangaa kuona umefanikiwa. Amen. Kuzimu mimi iliniapisha kiapo, ikasema sitaoa, sitazaa, sitakuwa na mtoto. Leo hii nina namba hii hapa inafanana na mimi mwanangu. Si hii hapa. Aya, ukicheki pua la baba, mdomo wa baba, rangi ya mama. Danieli huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama walisema kwamba sitazaa, si huyu. Sasa yani nataka nikwambie mimi niliapishwa kwa lazima kwamba sitazaa, sitaoa. Nikatoa kafara kizazi kwa shetani. Lakini nilipookoka, jamani, Yesu ukimjua anarekebisha mambo. Hata kama wamesema kizazi wachawi wamekula, wamekula ni wao cha kwao, ila cha kwako kipo kwa jina la Yesu Kristo. Mimi leo si huyu, nina mlembo wangu hapa, Mama Njerekera, Mairoseni, na nina majamaa yangu, kaka lake liko nyumbani limebaki kule. Sasa ile kauli ya hatazaa ilishaga fyu. Sasa hivi wamebaki wanatabiri vingine. Mwingine akanitabiria akasema nitakufa hata baskeli sina. Sasa hivi nina kagari yako hako kakubabaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usitishike jamaa yangu. Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Na yeye amesema maneno haya, mabaya hayatatupata wewe, wala tauni, yaani magonjwa hayatakaribia nyumba yako. Ninajua hata kama yuko hapa mgonjwa, hebu anza kuambia wewe ugonjwa bye bye. Anza kuuambia bye bye. Na uamini umepona kwa jina la Yesu. Mimi nataka nikuombee hapa kwa jina la Yesu, uambie ugonjwa bye bye. Hautakufa. Waliosema utakufa watakufa wao wenyewe. Waliosema utaona wanaona Mungu wako. Sikiliza nikwambie, Mungu anataka watu wenye msimamo. Shetani anatunyanyasa kwa sababu kila akitugusa tunatetema. Hakuna kutetema. Yesu alisema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Na mimi nasema nguvu tunazo, uwezo tunao, mamlaka tunayo kwa jina la Yesu. Amen. Ni kuamini tu, ni kujikubali tu.
Inawezekana. Hawa wachawi wasikutishe, mizimu ya ukoo isikutishe, yaone kama takataka, mende, kunguni, viroboto, si lolote, si chochote.
Amen.
Wewe una Bwana, una Bwana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Naona kuna mtu anabadilishwa historia hapa katika jina la Yesu. Pokea. Kuna mtu historia inabadilika hapa. Kuna mtu magonjwa yameshaanza kutoroka. Kuna mtu mimba inarudishwa. Kuna mtu kazi inarudishwa hapa. Kuna mtu baraka zinarejea. Piga kelele kwa Yesu.
Hey. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Woo. Hallelujah. Na kuna mwingine wamekuambia kabisa hautapata mtoto wa kukusaidia. Unadharau wazee, unadharau mizimu, hawatakusaidia. Hebu watangazie sasa hivi, waambie zama zao zimepita. Tena nami nakutarangazia kwa jina la Yesu, mwaka huu Mungu atawaajiri watoto wako. Mungu atawainua watoto wako. Waliosema hawatakusaidia, tarajia kuendesha gari ulionunuliwa na watoto wako. Tarajia kuishi kwenye nyumba uliojengewa na watoto wako. Na kuna mwingine watoto wako walipoanza kufanikiwa tu vikakutupia magonjwa, ili eti usifurahie baraka za watoto wako. Lakini nataka nikwambie maneno haya. Bwana alisema amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Hawatafundishana mjue Bwana, wao watafundishwa na Bwana. Na tena Mungu alisema, roho yangu niliyoitia kinywani mwako haitaondoka kwako, wala haitaondoka kwa watoto wako, wala kwa watoto wa watoto wako. Ni maneno yamesemwa na kinywa cha Bwana. Sasa ngoja nikuulize, tunaishi maneno ya mapepo au tunaishi maneno ya Bwana? Hebu mwambie mwenzako, futa maneno ya mapepo leo. Sema, mimi ni tajiri kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Mimi ni mshindi kwa jina la Yesu.
Mimi ni mshindi kwa jina la Yesu.
Mimi ni kichwa si mkia kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi ni kichwa si mkia. Jina la Yesu Kristo.
Waliopanga mabaya watamuona Mungu ametenda mema.
Waliopanga mabaya watamuona Mungu ametenda mema.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Anasisitiza maneno haya Mungu. Anasema, kwa kuwa umekaza kunipenda, nami nitakuokoa. Na kwa kuwa umelijua jina langu, nami nitakutukuza. Kwa siku nyingi nitakushibisha, tena nitakuonyesha wokovu wangu. Pale mwanzoni amesema mabaya hayatakupata wewe. Weka mkono kifuani namna hii. Tamka kwa ushindi na hasira ya Roho Mtakatifu. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe mabaya, uliyepangwa na wachawi, uliyepangwa na mizimu ya ukoo wetu, ukitangaza kupatiliza ukoo wetu, familia yangu, maisha yangu, kazi yangu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo nimejua Bwana ndiye Mungu, wokovu wangu una Mungu.
Wewe mabaya uliyepandwa na wachawi, uliyepandwa na mizimu ya ukoo wetu, ukitangaza kupatiliza ukoo wetu, familia yangu, maisha yangu, kazi yangu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo nimejua Bwana ndiye Mungu, wokovu wangu na Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haya, nipishe, nipishe, pisha haki zangu, pisha mali zangu, pisha watoto wangu, Nipishe!
Aharibishe, anipishe, pisha haki zangu, pisha mali zangu, pisha watoto Nipishe.
Nipishe!
Nipishe.
Nipishe!
Nipishe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naona kwa jina la Yesu aliye hai. Naona vifungo vinaanza kukuachia hapa. Kuna watu vifungo vinawaachia hapa sasa. Kuna watu vifungo vinaanza kuachia hapa. Kuna mwingine kila ukilala unaota ndoto za kaburi kaburi tu. Unaona kifo kifo tu. Unaota watu wamekufa tu. Unaota watoto wanakufa tu. Matokeo yake kila unachogusa hakiendi. Kuna kafara zimetolewa, zimetangaza wewe hautafanikiwa. Wamesema wewe utakuwa wa kulia. Lakini nataka nikwambie juu ya Mungu aliye hai, ameenea kila sehemu. Wao wamechinja mbuzi, wao wamechinja kafara, wao wametoa watu wao, wao wametabiri rana. Lakini nataka nikwambie, Mungu alimtuma mwanae Yesu Kristo, alishaimwaga damu, alishaimwaga damu, alishaimwaga damu.
Amen. Amen.
Damu isikutishe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, ni hukumu kafara. Damu ya mbuzi, damu ya mtu ina nguvu kwa miaka 400. Lakini damu ya Yesu ina nguvu ya milele na milele.
Amen.
Haina ukomo. Sasa wengine wamechinja kafara ya mbuzi, sisi tunamweka Yesu Kristo.
Amen.
Sisi tunamweka Yesu Kristo.
Amen.
Nami ninatamka kwa jina la Yesu, ninamtuma Yesu kwenye maisha yako.
Amen.
Namtuma Yesu kwenye afya yako.
Amen.
Nalituma jina la Yesu kwenye kazi yako.
Amen.
Namtuma Yesu ofisini kwako.
Amen.
Jina la Yesu lipite.
Amen.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Hayo mawimbi, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake, damu yake, yake na sadaka, nategemea, nategemea daima, yote chini, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha kwake Yesu, kwake Yesu, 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 damu ya Yesu ndiye mwamba ni salama. Haleluya, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, ndiye mwamba ni salama. Hata nikiitwa, nikiitwa, rohoni mwangu, rohoni Zake kwake Yesu, kwake nasi ndiye mwamba,
Kwake Yesu, ndiye mwamba
ni salama. Haleluya,
ndiye mwamba ni salama.
Haleluya,
Ndiye mwamba ni salama.
Damu yake,
damu yake
nasa nategemea,
tegemea
yote chini,
yote chini
ya kiisha Mwokozi atanitosha kwake Yesu, Naona damu ya Yesu inashuka sasa.
kwake Yesu.
Damu ya Yesu imefunika kanisa lako. Naona Roho Mtakatifu ameshuka. Haleluya,
Mwamba
ni salama. Haleluya,
ndiye mwamba ni salama.
Come on. Naona malaika wa Bwana wameshuka tayari. Naona malaika wa Bwana wameshuka. Naona kuna watu wanarejeshewa haki zao sasa. Kuna watu wamerejeshewa heshima yao. Zile mali zilizofichwa zinarudishwa. Zile mimba zilizoibiwa kichawi sasa zinarudishwa. Sasa zinarudishwa.
Amen.
Naona urejesho. Come on Jesus. Weka mkono wako kifuani namna hii. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa neno lako.
Kwa neno lako.
Wewe umesema mabaya hayatanipata, wala tauni haitanikaribia, nyumba yangu, wala hema yangu, Maana wewe Bwana, umeagiza malaika, umeagiza malaika, ili kutetea maisha yangu, Kuanzia leo, Yesu, sasa nimekujua, nimelijua jina lako, uko karibu yangu sana, uko pamoja na mimi, Kuanzia leo, kuanzia leo, ninabatilisha ile historia iliyotangazwa na wakuu wa majini, wakuu wa mapepo, majeshi ya wachawi walivyohukumu kwenye mahakama zao juu ya nyota yangu, juu ya nyota yangu, juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mimi sio yule, mimi sio yule, maana ninakujua Yesu, maana ninakujua Yesu.
Wewe umesema mabaya hayatanipata, wala tauni haitanikaribia nyumba yangu, wala hema yangu. Maana wewe Bwana umeagiza malaika, umeagiza malaika ili kutetea maisha yangu. Kuanzia leo, Yesu, sasa nimekujua, nimelijua jina lako, uko karibu yangu sana, uko pamoja na mimi. Kuanzia leo, kuanzia leo ninabatilisha ile historia iliyotangazwa wakuu wa majini, wakuu wa mapepo, wajeshi wa wachawi walivyohukumu kwenye mahakama zao juu ya nyota yangu, juu ya nyota yangu, juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi sio yule, mimi sio yule, maana nakujua Yesu, Nakujua Yesu.
Enyi wachawi, enyi majini, ewe kuzimu, sikia neno la Bwana.
Enyi wachawi, enyi majini, ewe kuzimu, Sikia neno la Bwana.
Mimi sio mali yako, wala afya yangu, wala mali zangu, wala pesa zangu, sio za kwako, wala watoto wangu sio wa kwako, kwa jina la Yesu.
Mimi sio mali yako, wala afya yangu, wala mali zangu, wala pesa zangu, sio za kwako, wala watoto wangu sio wa kwako, kwa jina la Yesu.
Sasa namjua Mungu, ninajua uweza wake, ninakufukuza kwangu, ninakufukuza kwangu, na hazina zako, hebu toka, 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 achia, achia, kwenye uchumi wangu, kwenye mali zangu, familia yangu, watoto wangu, ndoa yangu, kazi yangu, elimu yangu, toka, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Hebu watoe, wafukuze mwenyewe sasa.
Sasa namjua Mungu, najua uweza wake, nakufukuza kwangu, nakufukuza kwangu, hazina zako, hebu toka, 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 achia, achia kwenye uchumi wangu, kwenye mali zangu, familia yangu, watoto wangu, ndoa yangu, kazi yangu, elimu yangu, toka, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naona malaika wametumwa kukusaidia.
Kuna wingu la malaika.
Kandarabo korobo.
Malaika Mikaeli yupo.
Kandara mama mama mama.
Yupo na upanga wa moto.
Yenderebo korobo kantara mama.
Yupo na upanga wa moto.
Yenderebo korobo kantara mama.
Haya, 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 haya.
Yenderebo korobo kantara mama.
Wote waliokalia maisha yako, waliokalia watoto wako, waliokalia huduma yako, waliotangaza kushindwa kwako, kwa jina la Yesu aliye hai, neno la Mungu limesema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda.
Yenderebo korobo kantara mama. Yenderebo korobo kanta. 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 Yenderebo korobo kanta.
Maana hawakupenda maisha yao, maana walimkabidhi Mungu njia zao, maana walimjua Mungu wao.
Kandarabo bobo. Kandarabo bobo bobo. Kandarabo bobo bobo. Kandarabo bobo bobo.
Kwa jina la Yesu Kristo, tangu leo ninatangaza rasmi, tunamjua Mungu wetu, tunamjua Mungu wetu, tunamjua Mungu wetu.
Kandarabo bobo bobo. Kandarabo korobo kanta. Kandarabo korobo kanta. Kandarabo korobo kanta. Kandarabo korobo kanta. Kandarabo korobo kanta.
Haya mateso, haya mikosi, haya rana, haya vifungo, kwa jina la Yesu, haya pisha, pisha maisha ya watu hao
Kandarabo korobo kanta. Kandarabo korobo kanta. Kandarabo korobo kanta. Yenderebo korobo kanta. Yenderebo korobo kanta. Yenderebo korobo kanta. Yenderebo korobo kanta na mama.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Kandarabo korobo kanta na mama. Kandarabo korobo kanta na mama. Yendere pakonta. Yendere pakonta. Yendere pakonta.
Haya, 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 haya.
Yendere pakonta.
Wewe madhabahu, wewe madhabahu ya magonjwa, wewe madhabahu ya mateso, wewe madhabahu ya vifungo, haya mikuli na mikota, matambiko ya wachawi, maagano ya kuzimu, haya, achia, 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 toka, toka, achia.
Yendere pakonta. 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 Navunja kabisa, naharibu kabisa, navunja kabisa, naharibu kabisa, navunja kabisa, naharibu kabisa, navunja kabisa, naharibu kabisa, navunja kabisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, haya, kwa jina la Yesu ninaita mali iliyofichwa, maana Bwana ulisema utarudisha mali iliyofichwa na hazina za gizani, hazina za gizani, hazina za gizani na mali iliyofichwa kwa jina la Yesu.
Nazita hazina za giza, mali zilizofichwa, nazita kwa jina la Yesu, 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 nazita kwa jina la Yesu.
Natangaza urejesho, natangaza ukombozi, natangaza urejesho kwa jina la Yesu. Kila mali iliyofichwa, kila yaliyopotea, kila yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na palale, yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na madumadu, haya rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu Mwokozi.
Mali zilizofichwa, mali zilizofichwa, hazina za giza zilizo na palaa tunutu, kwa jina la Yesu, yanarejeshwa, yanarudishwa, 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 yanarudishwa kwa jina la Yesu.
Naita damu ya Yesu sasa, damu ya Yesu sasa, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ikatawale maisha ya mtu huyu, ikatawale haki yake, ikatawale heshima yake, ikatawale haki zake zote, ikatawale watoto wake, ikarudishe uchumi wake, ikarudishe mali zake, ikarudishe kazi yake, ikarudishe ndoa yake,
Riboboshi, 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 riboboshi.
heshima hiyo iliyopotea ikarudishwe, ikarudishwe, ikarudishwe kwa jina la Yesu.
Kandarabokorobo, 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 kandarabokorobo.
Aya, fire, moto, moto, moto kwa jina la Yesu Mwokozi.
Kwa jina la Yesu, heshima ikarejee, afya ikarejee kwa jina la Yesu, afya ikarejee, uzima ukarejee in Jesus name.
Come on Jesus. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Come on Jesus. Nataka kuombea madhabahu zote za shetani, kwa sababu tunamjua Mungu wetu. Ninatangaza leo kwa jina la Yesu, ninamtangaza Kristo Yesu ndiye madhabahu pekee iliyodhihirishwa leo, izivunje kazi zote za shetani, iamue hatima ya maisha yako. Hakuna madhabahu nyingine yoyote yenye utawala juu ya haki yako, kwa jina la Yesu Mwokozi.
Amen.
Ikamate ile sadaka yako sasa, ikamate ile sadaka yako. Roho wa Bwana alisema nami jana, tunatoa sadaka yetu ya ukombozi dhidi ya milango ya kuzimu. Katika sadaka za ukombozi Huwa kuna utaratibu mbalimbali. Kuna watu wengine wengi wanapenda kusema leta kiumbe mwenye damu achinjwe iwe ishara ya ukombozi. Lakini nataka nikwambie sivyo Mungu alivyo. Sisi hatuchinji mbuzi wala kuku ili kukomboa maisha yako. Hapana. Kuku haitoshi kukukomboa. Mbuzi haitoshi kukukomboa. Amen. Ukombozi wa agano la madhabahu ni damu ya Yesu peke yake. Sasa sadaka zetu zinaambatanishwa na damu ya Yesu kwa tamko la kikuhani kwenye madhabahu ya Bwana. Zinapoambatanishwa, kazi ya damu ya Yesu ni hatima. Ni hatima. Lakini sadaka yako ni nguvu ya ushindi wako kwenye madhabahu dhidi ya zile madhabahu chafu zilizotolewa kafara dhidi yako. Amen. Amen. Najua unanielewa vizuri. Kuna madhabahu nyingi zinatolewa kafara. Kuna wengine mnateswa na matatizo ya hivi. Kila mwezi wa 12 kabila yenu, ukoo wenu unalazimishwa kukutana. Pindi wanapokutana wanachinja dume la ng'ombe. Ile damu wanaichanganya na pombe, wanaenda kumwaga makaburini, wanaambia mizimu, wewe ndiye Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Wanakabidhi damu kwa shetani. Mnaitwa familia yote, mnakula nyama za mizimu, na bado kuna wengine mnachanjwa na chale. Sasa ile madhabahu imewarimiti wote, hakuna anayefanikiwa, hakuna anayetoka kwenye hayo maagano. Lakini nataka nikwambie maneno haya, kwa kuwa umemjua Yesu, hayo madhabahu hayana nguvu tena kwako. Tumevunja madhabahu ya shetani tangu jana, haina nguvu kwako. Sasa ikamate sadaka. Nataka tuimarishe madhabahu ya Bwana, na tunatoa tamko katika jina la Yesu. Inua juu sadaka yako, sema: E Bwana Yesu, ninainua sadaka yangu juu, ninaimarisha madhabahu yako. Tangu sasa ninaweka mpaka maisha yangu yasitajwe tena na madhabahu za wachawi, wala madhabahu za kuzimu, wala madhabahu za mababu, wala madhabahu za mizimu. Mtu yeyote atakayenitaja kwenye madhabahu za mashetani akatoa kafara, iwe ya pesa, iwe ya damu, iwe ya pombe, iwe ya nguo au jambo lolote, kwa jina la Yesu, kwa sadaka hii ninahukumu nguvu ya kafara, nguvu ya madhabahu za kishetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangu sasa mimi ni huru. Tangu sasa mimi ni mzima, mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Amen. Ambao wamefungwa mahali hapa, wewe roho uliyefunga watu hawa, na kutamkia kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu imevunjika.
Amen.
Hiyo madhabahu imevunjika.
Amen.
Madhabahu ya umasikini imevunjika.
Amen.
Madhabahu ya utasa imevunjika.
Amen.
Madhabahu ya vifungo vya ndoa imevunjika.
Amen.
Madhabahu ya magonjwa imevunjika.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ulisema utukufu wa sasa wa nyumba hii utakuwa ni mkuu sana kuliko utukufu wake wa kwanza. Tangu sasa ninatamka kuinua utukufu wako juu ya watu hawa. Damu ya Yesu inayonena mema tangu sasa ikayanene juu ya watu hawa, wakawe washindi na sio wa kushindwa tena.
Amen.
Katika jina la Yesu, pokea ushindi.
Amen.
Pokea urejesho.
Amen.
Pokea kuinuliwa.
Amen.
Rejeshewa yaliyoharibika.
Amen.
Yasiyowezekana sasa yanawezekana.
Amen.
Kwa jina la Yesu pokea.
Amen.
Amen. Ila Roho wa Mungu bado ananisisitiza. Kuna mtu hapa huwa analala anaota ndoto za vifo. Yaani huwa anaona makaburi makaburi. Imefika hatua unaota hadi ndugu zako amekufa. Unaota wakati mwingine wewe mwenyewe umekufa. Roho wa Mungu ananishuhudia huyu mtu yuko hapa. Nataka niombe na wewe. Hicho ni roho imeambatanishwa na wewe na imeharibu uchumi wako na maisha yako. Kila unachoanzisha hakifiki mbali, kinaharibika. Umekuwa ni mtu wa kujuta na kuomboleza. Kumbe kuna watu wamekutangazia kifo, wamekufungamanisha na kifo. Natamka kwa jina la Yesu, hiyo hati ya kifo inavunjika. Kuanzia kwa watoto wako inavunjika, kwenye familia yako inavunjika, kwenye ndugu zako inavunjika, kwenye kazi yako inavunjika. Kwa jina la Yesu hautaharibikiwa tena jambo lolote. Mradi wowote utakaouanzisha hautaharibika. Watoto wako hawatakufa, hata mimba haitaporomoka, wala wewe hautaaibika. Waliopanga mabaya yatawapata wenyewe, waliokuchimbia kaburi litawatumbukiza wenyewe. Hiyo hati ya mashitaka kwa jina la Yesu ifutike.
Amen.
Weka mkono wako kifuani. Baba mchungaji, naomba tutamke tamko la kiroho.
Amen.
Tulia tu kwa Bwana. Katika jina la Yesu Mwokozi, ninatamka kuanzia sasa, wewe Bwana ndiye mwenye funguo za Daudi. Unafungua hakuna afungae, na wewe unafunga hakuna afunguae. Ulisema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wakanaswa kwenye mashimo, wakafichwa kwenye magereza, wakawa mawindo, wala hapana aokoae, wakafanywa mateka, wala hakuna asemaye rudisha. Lakini Bwana ulisema, ni nani miongoni mwenu ategaye sikio lake kuyasikia haya, akasikie sasa hata katika wakati ujao. Sasa tunatangaza kurudisha. Wewe roho ya mapepo uliyeko hapa, uliyetumwa kwenye mali ya mtu huyu, uliyetumwa kwenye maisha ya mtu huyu, ukawa agano la mauti, ukawa agano la mateso. Hebu niombe wale waombaji mkusanyike. Haya, natamka kwa jina la Yesu. Hii ni saa ya kumwachia huyu mtu. Ni saa ya kumwachia huyu mtu.
Kasipeta, tuwe mbele hapo.
Ni saa tu ya kumwachia.
Tuwe nyuma. Tuwe nyuma.
Ninatamka maneno haya kwa jina la Yesu, mwachie huyu mama. Mwachie. Mwachie. Mwachie.
Ombeni watu.
Mwachie. Haya, achia, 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 achia. Achia nafsi yake. Achia. Paka.
Kwa jina la Yesu. Watie! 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 Toka! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, hiyo hati ya mashitaka ninaifuta, ninaifuta, naifuta, naifuta kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti inafutwa kwa jina la Yesu.
Haya, roho ya mauti, wewe mauti, wewe mauti, toka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe mauti, hama, toka kwa jina la Yesu. Roho ya mauti ya mandani, hama roho ya mauti, hama roho ya mauti, hama roho ya mauti, hama roho ya kifo, hama roho ya mauti kwa jina la Yesu. Hama roho ya mauti kwa jina la Yesu.
Mauti kwenye uchumi wake, mauti kwenye kazi yake, mauti kwa watoto wake.
Hama roho ya mauti kwa jina la Yesu. Hama roho ya mauti kwa jina la Yesu.
Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hama roho ya mauti, moto unashuka, moto ulambe mauti, moto ulambe mauti, toeka mauti, toeka msiba, toeka kifo, toeka mauti, toeka roho ya kifo, moto unashuka, moto unashuka, hama mauti, toeka mauti, toeka msiba, toeka mauti, toeka mauti, toeka mauti, toeka mauti, toeka mauti, toeka msiba, pepo mauti, hama ndani, hama ndani, hama kwa jina Yesu, hama mauti, hama mauti, hama roho ya kifo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, achia, achia, toka, toka, achia roho ya misiba, roho ya uharibifu, uharibifu kwenye uchumi, kwenye maisha, kwenye kazi. Haya, achia, achia familia hii, achia ndoa hii kwa jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu, kila laana, kila laana, kila laana, kila mikosi, kila maagano ya mateso, kila maagano ya kuzimu, kwa jina la Yesu, toka, chomoka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mauti ya mizimu, mauti ya mizimu, mauti ya uchawi, mauti ya uganga, mauti ya uchawi, mauti ya uchawi, hama ndani, hama kwa damu ya Yesu, hama kwa damu ya Yesu, hama kwa damu ya Yesu, hama mauti, hama msiba, uzima ndani yako
Kila maanguko, kila maanguko, kila maanguko, madhabahu zote za mapepo zinazotangaza kushindwa kwa watu hawa, kwa jina la Yesu ninazitokomeza kuzimu, nazihamisha kwa jina la Yesu, nazivunja, nazibomoa, nazisambaratisha kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hama mauti, toeka mauti, toeka mauti, hama mauti kwa jina la Yesu. Hama mauti, toeka msiba, toeka kifo, moto unaangamiza, moto unaangamiza, moto unaangamiza, toeka mauti, toeka kifo, toeka mauti, toeka kifo, roho ya uzima ndani yako kwa jina la Yesu.
Haya, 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 wewe vifungo, wewe hatia, wewe mapepo, wewe mizimu, wewe kuzimu, haya, achia, achia, toka, achia ndoa, achia ndoa ya mama huyu, achia watoto, achia watoto, achia mali, achia pesa hiyo uliyoshikilia, achia, achia kila roho ya vifo, haya, achia kwa jina la Yesu, toka, chomoka, chomoka, chomoka.
Hama mauti, hama mauti, hama mauti, hama msiba, hama kifo, moto unaangamiza, moto unaangamiza, moto unaangamiza, moto unaangamiza, moto unaangamiza, toeka mauti, toeka msiba kwa jina la Yesu. Uzima ndani yako, uzima ndani yako kwa jina la Yesu,
Haya, kwenye afya yake, kila mapando uliopanda ndani yake, kila mapando uliyoweka ndani yake, haya, chomoka nayo, chomoka, chomoka nayo, chomoka nayo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka.
kwa jina la Yesu. Hama mauti, hama msiba, hama kifo, hama mauti kwa jina la Yesu. Hama mauti, hama kifo, toeka mauti, toeka msiba, toeka mauti, toeka msiba kwa jina la Yesu.
Bwana akukemee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uzima ndani yako, uzima ndani yako, uzima ndani yako, uzima ndani yako.
Ninatangaza ukombozi wao, natangaza urejesho, natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa.
Hama mauti, hama kifo, hama msiba, hama mauti kwa jina la Yesu.
Haya, wewe hatia, wewe hatia, wewe hatia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka.
Hama mauti, hama kifo, toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hama mauti, hama kifo kwa jina la Yesu. Hama mauti, toeka mauti, toeka kifo, uzima ndani yako.
Haya, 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 toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Hama mauti, hama msiba, hama kifo kwa jina la Yesu.
Tangu sasa achia maisha ya watu hawa milele kwa jina la Yesu.
Uzima ndani yako.
Natamka urejesho na ukombozi, kila hatia, kila hati za mashitaka, kila sababu ya kumilikiwa, kila sababu ya kuonewa, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hama mauti haraka, pepo mauti toeka mauti, toeka kifo, toeka mauti, toeka kifo, toeka mauti.
Hati za mashitaka zote kwa damu ya Yesu nazifuta, zifutwe
Moto wa damu Yesu, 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 moto wa damu Yesu.
tangu sasa na hata milele kwa jina la Yesu Kristo.
Toeka mauti, funguka uwe mzima kwa jina la Yesu.
Ninatangaza uokovu, natangaza urejesho na ushindi kwa jina la Yesu Mwokozi.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.